Kwenye maisha kuna wakati inalazimu uwe na ujasiri wa kutembea mwenyewe, kwa sababu si kila siku au kila wakati au kila safari utaambatana na watu ambao umezoea kuambatana nao kila siku. Kwa unapofika mahali ambapo inakulazimu kwenda mwenyewe, ni lazima uwe na ujasiri na kuwa na utayari wa kutembea mwenyewe. Pamoja na kwamba tumeona Ruth, Naomi pamoja na Oprah waliambatana kwa muda mrefu, lakini kuna wakati ulifika ambao Oprah aliona hawezi kuendelea kuambatana na Ruth na Naomi, na tunaona ya kwamba alikuwa na ujasiri wa kuendelea na safari mwenyewe. Kwa hiyo usiogope pale ambapo yamkini kuna watu ambao uliamini utatembea nao na hawajawa tayari kuendelea kutembea na wewe. Cha muhimu na cha kuzingatia, jua hata kama kuna watu ambao uliwategemea watembee na wewe na hawako tayari kutembea na wewe, kwamba neema ya Mungu itakusaidia kwenye hiyo safari, na wala usikatize safari yako kwa sababu labda fulani hayuko na wewe. Kuna wakati tunaona Yesu alihitaji wanafunzi wake waombe pamoja naye, lakini tunaona hawakuomba. Pamoja na kwamba hawakuomba, haikumfanya Yesu aache kuomba. Tunamwona aliendelea kuomba. Hii ni kutuonyesha kwamba hata the moment wale tunaotegemea hawako na sisi, tuwe tayari, tuwe na ujasiri wa kuendelea na safari, wa kuendelea kukimbiza ndoto zetu.